Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu ni Doreen, niko na Noreen ama unaweza katuita Twins Hardguard, lakini pia unaweza katucheck kupitia twins_hardguard na pia Smart Knowledge_TZ na utapata vitu vyote vile ambavyo pengine ulivimisi kutoka kwetu.
Ndio. Twins Hardguard. TV. Yes, leo tunazungumzia vitu gani vya kuzingatia zaidi unapokuwa kwenye umati wa watu. Na kabla hatujaendelea, tuipita mtaani, timu ya SK Smart Knowledge kwenda mtaani kuonana na wananchi, na wao pia wameweza kuzungumza vitu gani vya kuzingatia unapokuwa katika umati wa watu. Tukawatazame.
Mambo ya kuzingatia unapokuwa katika umati wa watu, jambo la msingi katika yote ni kuangalia unachotaka kuzungumza kabla, ufikirie nini ninachozungumza kina faida gani au kina hasara gani baada ya hapo. Kwa hiyo la msingi zaidi ni kuzingatia mazungumzo unataka kuyazungumza. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia unapokuwa katika umati wa watu. Ni hicho.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ali Mumba, ni mfanyakazi katika kantini ya BASATA chuo cha DSJ. Vitu vya kuzingatia katika umati wa watu, ningependa zaidi kusema kuwa cha kwanza inabidi uwe na ushirikiano, maana pale patakuwa na matabaka, unakuta watu ambao wako juu na wengine wako chini. Mkitoa kile kitu ambacho kinaweza katenganisha, ambao ni ushirikiano kwa pamoja, mkashiriki labda ni kuparticipate katika jambo fulani, kutoa labda hoja. Afu isitoshe inabidi uwe na confidence, inabidi ujiamini, kwa sababu unaweza katoka kitu fulani kama katika vikao vya kijiji hivi, inatakiwa pale labda useme matatizo katika yanayokumba katika wilaya yako au manispaa yako, inabidi uwe na confidence ya kuweza kusimama na kuongea mbele za watu. Hayo tu machache.
Kama ulivyosikia, hao ni watu kutoka mtaani ambao wamezungumza vitu gani vya kuzingatia zaidi unapokuwa kwenye umati wa watu. Lakini timu ya SK leo inakuletea vitu viwili vya kuzingatia unapokuwa kwenye umati wa watu.
Kabisa. Namba 1, epuka sana kutoa taarifa zako ama za mtu mwingine kwa njia ya simu. Unapokuwa sehemu ambayo ina umati wa watu, basi hicho kitu kinaweza kukusababishia matatizo au madhara makubwa sana, kwa sababu mwingine anapokuwa anatoa taarifa zake kwa njia ya simu, pengine kukawa kuna mtu ambaye hana nia nzuri akapata zile taarifa ambazo unampatia. Mfano, labda unamwelekeza mtu sehemu ambapo ufunguo wako umezoea kuweka, hello, ufunguo uko sehemu fulani fulani, akakusikiliza na akajua okay, kumbe ufunguo wake anaweka sehemu fulani.
Yeah. Aha. Fulani.
Kwa hiyo na yeye akaja kufanyia vitu ambavyo ni vya kihalifu kabisa, ama taarifa za mtu mwingine pengine unamsema vibaya au vitu kama hivyo.
Aha. Sivyo.
Kwa hiyo epuka sana kufanya vitu kama hivyo unapokuwa kwenye umati wa watu.
Wa watu. Yeah. Lakini pia tuna namba mbili. Namba mbili tunasema kwamba jaribu kuwa mkarimu unapokuwa katika umati wa watu, kwa sababu huwezi jua, inawezekana mtu ambaye kuna mtu anahitaji msaada wako na wewe ukisita kumpatia msaada wako inakuwa haileti picha nzuri.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Huwezi kujua mtu aliyoko ni nani, inawezekana wakati mwingine akakusaidia pia bila wewe kujua. Na tushaona watu wengi sana wanasema wewe ni fulani ulinisaidiaga bwana kipindi fulani hivi na hivi.
Yep.
Kweli mtu labda hata ameshasahau, lakini ukikumbuka zaidi memory ni kwamba alitoa msaada.
Kweli kweli. Kabisa.
Unajua, kwa hiyo jaribu kutoa msaada sana pale ambapo unahitajika kutoa msaada wako.
Ama unasema kwamba jaribu kutoa msaada pale ambapo unaweza ama unahitajika kufanya hivyo.
Yeah.
Yep. Hiyo ilikuwa ni vitu muhimu zaidi vya kuzingatia unapokuwa kwenye umati wa watu, lakini vingine ambavyo vimepewa ujazo kutoka mtaani, nafikiri umevisikiliza vizuri na vitasaidia pia.
Yeah.
Naitwa Doreen na hii ni Smart Knowledge.
Mimi ni Noreen.
Shukran sana kwa David Mpilipili ambaye yuko hapo cameraman.
Yeah.
Yes, ambaye anafanya yote haya. Tukutane next time. Bye bye.
Bye bye.